Sikiliza nikwambie, kitendo cha kugusa uhai wa mwanadamu, kugusa uhai namaanisha kuondoa uhai wa mwanadamu mwenzako, ni kufuru kubwa mbele za Mungu. Kwa nini kufuru? Ni kufuru kwa sababu uhai ni haki ya Mungu. Uhai ni mali ya Mungu. Hebu nikwambie. Wanasayansi wanatengeneza maroboti mbalimbali. Unajua maroboti mbalimbali yenye uwezo kufanya kazi fulani, lakini maroboti hayo wanayaremote, wanayaendesha wenyewe kwa mitambo yao ya kisayansi. Unajua maroboti hayana uhai, hayana uhai. Maana uhai uko katika damu, unaambatana na damu. Uhai ni damu, damu ni uhai. Sasa pamoja na kwamba wanasayansi wana uwezo kutengeneza vitu vya namna hiyo, lakini bado wameshindwa kutengeneza uhai. Mnaelewa vizuri? Wameshindwa kutengeneza nini? Uhai. Na mpaka sasa hakuna sayansi yoyote ile dunia nzima ambayo imegundua kwamba inaweza ikatengeneza uhai, damu. Hiyo sayansi haipo na haitakaa ikawepo. Never. Maana damu ni uhai. Sasa kitendo cha mwanadamu aliyeumbwa na Mungu ambaye amekula akashiba, akala akashiba, akawa na vihela hela hivi na nini, akajiona kwamba yeye anaweza akaondoa uhai wa mwanadamu mwenzake. Ni kufuru ambayo kwenye maandiko matakatifu kitabu cha Mwanzo Mungu alimwambia Kaini kwamba yeyote mwenye kuondoa uhai wa Kaini, yeyote atakayetaka kumuua Kaini. Tunajua Kaini pale alikuwa amemuua ndugu yake Abeli. Mungu akamlaani. Sasa Kaini anaanza kujitetea mbele za Mungu, anasema, Bwana, adhabu hii imekuwa kubwa. Na kwa maana hiyo popote nitakapokwenda atakayeniona ataniua. Anajitetea mbele za Mungu Kaini huyo. Mungu akamwambia no. Lakini Mungu akaongeza neno akasema kwamba yeyote mwenye kumuua Kaini, kwa lugha nyingine, yoyote atakayejaribisha, yeyote atakayejaribisha kuondoa uhai wa Kaini, hata kama Kaini yeye ametoa uhai kwa ndugu yake. Lakini Mungu akasema bado, yeyote mwenye kuondoa, mwenye kujaribisha kuondoa uhai wa Kaini huyu, muuaji Kaini huyu, huyo mtu atalipizwa kisasi mara saba. Saba ni namba ya kibiblia, ni namba ya kinabii, ni namba ya Mungu. Lakini kimsingi iwage inabeba maana ya kutimizwa, kutimilizwa, yani hukumu ya kutimiza, accomplishment, kumaliza, kutimiza. Kwa hiyo Mungu anasema nitamlipiza kisasi mtu huyo mara saba. Kwa hiyo Kaini, kwa lugha nyingine, Mungu akamlinda. Mungu akamlinda dhidi ya mtu yeyote ambaye anaweza akasema nita revenge, nitaondoa uhai wa Kaini kwa sababu amefanya hivi na hivi. Kwa nini Mungu alimlinda Kaini ila asiondolee uhai, pamoja na kwamba yeye Kaini aliondoa uhai wa ndugu yake? Mungu alimlinda kwa sababu uhai, damu ni haki ya Mungu, ni ya Bwana. Uhai ni wa Mungu, ni wa Mungu. Hakuna mwanadamu yeyote yule ambaye ana mamlaka ya kugusa uhai except, isipokuwa Mungu tu. Namaanisha uhai wa mwanadamu. Sasa basi, Katika dunia ya sasa unatafakari, unaona kwamba dunia hii inakwenda kwa kasi kubwa sana. Unatafakari, unaogopa, unaona kwamba dunia hii inakwenda wapi? Inakwenda wapi dunia hii? Mbona kama vile inaenda kujigonga kwenye mwamba wa hatari sana. Yesu Kristo ni mwamba, ni jiwe kuu la pembeni, na akasema yeyote mwenye kujigonga katika mwamba huu nitamsaga tikiti, tamaliza kabisa. Sasa unaangalia wakati mwingine unaona kwamba hii dunia hii ni kama inaenda kugonga mwamba ambao ni Yesu Kristo. Na kiugonga mwamba dunia ikaugonga mwamba ndio mwisho wa dunia. Kwa nasema haya, watu siku hizi, nyakati hizi, watu wanacheza na, yani wanacheza na uhai wa wanadamu wenzao. Mtu anaona kumwaga damu ya mwenzake it's very simple. Ni uhasi, ni dhambi, ni ushetani ambao hata shetani mwenyewe anashangaa. Ni uhasi, ni ushetani ambao hata shetani mwenyewe bila shaka anashangaa, anaogopa na anatetemeka. Wanadamu wa kawaida hao. Kwa hiyo ni nyakati ambazo ni za hatari sana. Naona? Naona watu wanamwaga damu hovyo hovyo, kienyeji kienyeji, kirahisi rahisi. Nimalize nikisema hivi. Mungu alisema hivi, yeyote mwenye kuua kwa upanga atauawa kwa upanga. Yeyote mwenye kuondoa uhai wake, naye huyo aliyeondoa uhai wa mwenzake utaondolewa na atalipizwa kisasi mara 7. Kama mtumishi wa Mungu nihitimishe hivi. Tuliombee taifa letu la Tanzania. Tuombe sana ili baadhi ya Watanzania na wasio Watanzania, hata mataifa mbalimbali waweze kuyajua haya kwamba hakuna mtu anayeruhusiwa kuondoa uhai wa mwenzake. Hakuna mtu anayeruhusiwa. Ila ana kisasi hiki kitakwenda kwa watoto na watoto na watoto na wajukuu na wajukuu wa huyo mtu aliyeondoa uhai wa mwenzake. Laana haitaishia kwake tu huyo mtu aliyeondoa uhai. Itatafuna kizazi kizima, familia nzima, na kila mtu kwa nafasi yake na kwa jinsi zake. Mungu aibariki Tanzania. Tumishi wa Mungu, tuendelee kuomba. Tuombe Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tuombe serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tuombe jeshi la polisi. Tuwatie moyo. Ila tuwakumbushe maneno haya kwamba uhai ni wa Mungu. Uhai wa mwanadamu wa Mungu, sio mwanadamu. Uko mikononi mwa Mungu. Yeyote haruhusiwi kugusa uhai wa mwanadamu na kumtanguliza. Acha atangulie, acha atangulie. Unamtanguliza wewe ni nani? Who are you? Unamtanguliza mwenzako. Who are you? Wewe ni Mungu. Tusifanye hivyo Tanzania. Tusifanye hivyo. Tusifanye hivyo. Tusifanye hivyo. Hata kama amekuudhi kivipi, mwache mbele za Bwana. Ukijua kwamba wakati wake utafika, Mungu atamshughulikia. Asante. Tuombe taifa Tanzania, na Mungu wa mbinguni atulinde wa Tanzania.